Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako na uaminifu wako. Umeachilia nguvu, umeachilia kibali, tuwepo watoto wako siku ya leo mahali hapa. Tunakuinua, tunakutukuza, tunambariki Roho wako Mtakatifu. Tunasema asante, tunakuinua maana wewe unastahili. Hakika nambariki na baba yangu mtu wa Mungu popote mahali alipo. Mungu Baba, mlinde na kumtunza, ukamuongoze, ukamsimamie, na kazi alionayo ni nzito, lakini si kwa akili zake, bali anahitaji msaada wako. Usimame naye mahali alipo. Ninakuinua na kukutukuza ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kwa ajili ya kujifunza. Alhamisi na Ijumaa inakuwaga ni siku ya kujifunza, ni siku ya kukombolewa kutoka kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kumuomba Bwana ambaye amesema tumuombe bila kukoma, maana yeye ndio msaidizi wetu, ndiyo anayetupigania. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo la leo linasema kwamba kutoka kwenye maagano mpaka uchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujichomoa kwenye mateso au maagano, hakika mpaka ukasirike, mpaka uchukie zile roho ndipo zitakapokuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchukia hakika huwezi kutoka. Chukia ndipo utoke hapo ulipo. Na tuna mwezi wa maongezeko, lakini kama bado kuna roho ambazo zinakushikilia, hakika huwezi kuona maongezeko, hata kama una biashara ya aina gani. Maana zitazidi kukushikilia, zitazidi kukukamata, zinasema wewe ni wa kwetu, huwezi kutoka hapa. Wewe ni wa kwetu. Hakika mpaka uchukie ndipo utakapoona ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatokaje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kujifunza wenzetu waliotutangulia katika kitabu kitakatifu, maana walitekwa, walisulubiwa, lakini hakika hawakukubali. Wakasema sitakubali kuendelea kuteswa. Ninaye Mungu aliye hai, ninaye Baba anayenipigania. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hata sisi hatuwezi kukubali kunyang'anywa uteka wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuendelee kuteka na mwezi huu tuongezeke, ili kusudi mwaka unaokuja tushangilie basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuone ukuu kama jinsi alivyosema mtu wa Mungu kwenye kongamano. Alisema hakika mwaka kesho anatamani kuona watu wengi wamepaki magari hapo. Tutapakije bila kusimama kwa ajili ya haya majanga ambayo bado yanatufuatilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukajifunze kutoka kitabu cha Danieli. Danieli 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli 3 mstari wa 12 mpaka 19. Neno la Mungu linasema hivi: wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawakutumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, walete hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawa leta watu hawa mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, Je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na dhomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu wenu? Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe. Haleluya kanisa. Tuko mstari wa 19, tukasome huo mstari wa 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa uko mahali hapa umetekwa, unateswa, na hakika kama cha msingi kabisa tunachokipigania wana CJLA ni uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi umeshikiliwa, unatokaje ili ukatoboe kwenye huo uchumi wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika adui anashikilia sana sana uchumi, kwa maana anajua akiachilia uchumi, huduma ya Mungu itasonga mbele, huduma ya Mungu itasambaa dunia nzima. Ndiyo maana anakalia sana uchumi, anaushikilia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nakwambia, kutoka kwenye matatizo lazima mpaka ukasirike, uchukie kwamba yatosha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa watu watatu akiwemo na Danieli, walitekwa wakabadilishiwa majina haya ya Meshaki, Abednego, Shadraka, walibadilishiwa na mfalme huyu aliyekuwa anawatumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa sio majina yao waliozaliwa na wazazi wao, wakapewa haya majina. Lakini huyu mfalme Nebukadreza alipowateka kuwatumikisha, aliwabadilishia majina ili ajue kuwapiga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika nakwambia mwana wa Mungu, hata wewe unaweza ukakaa sehemu wakakubadilishia jina ili wajue jinsi ya kukukamata na kukupiga.
Lakini ndani mwao kulikuwa na Mungu. Kulikuwa na Mungu aliye hai. Walisema hata kama umetushika kututeka, tukutumikie unavyotaka, lakini hatutakubali kumwabudu Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutafanyeje? Hatutakubali. Yaani sema lolote, nena lolote, sisi hatuwezi kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwatumikisha kwa kazi zingine, lakini ile saa aliyoweka kwamba ni muda wa kumwabudu kama sisi tulivyopanga ratiba za kila wiki mahali hapa Alhamisi, Jumaa na Jumapili na Jumanne na Jumatano kumwabudu Mungu, hawakukubali. Wakasema hatuwezi kumtumikia Mungu wako wala kushuka chini kumsujudia, kwa maana sisi tuna Mungu ambaye ni mkubwa. Hakika huyo Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, ni nani Mungu wenu ni yupo atakayeweza kuwatoa kwenye mikono yangu mimi? Anajitapa kwa sababu anajijua kwamba yeye ni mfalme aliyekuwa ameliteka lile anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni nani? Na sisi hapa tulipo tunaishi na watu ambao wana miungu. Wanasema sali sana, lakini hakika hutatoboa na Mungu wako huyo wa mwemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatuambii. Tuna majirani wanaotung'ong'a, wanasema una miaka mingapi unaendaka kusali kule, lakini hujawahi kupata mtoto, lakini hujatoka hapo, uko pale pale. Maana yake ni miungu yao, wanatarajia kwamba ukae chini uiabudu miungu yao, kwamba ushindwe zaidi wanavyozidi kukuambia yale maneno ili uchoke, useme hivi, hakika nina muda gani kweli ninasali pale, lakini sijawahi kumuona Mungu wa mwemezi. Hakika atawezekana akawa hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikutabishe moyo, wasikuvunje moyo. Songa mbele na huyu Yesu. Ataenda kukuponya, ataenda kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hawa watu watatu walikataa. Walisema siwezi kumwabudu Mungu wako, hatuwezi hata ufanyeje, hatuwezi kushuka magotini kwako tumwabudu Mungu wa sanamu ambaye ametengenezwa kwa dhahabu. Haiwezekani. Tuna Mungu aliye hai ambaye wewe tu mfalme Nebukadnezar anakupa pumzi hiyo unayopumua ni ya Mungu wangu. Kwa nini nikuabudu wewe? Haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika alitumia kila mbinu lakini hakuweza. Na alikuwa na wakubwa wake, alikuwa na watu wake aliokuwa amewaweka kila kanda. Kumbe hata toka zamani kulikuwa na wakuu wa wilaya, kulikuwa na madiwani, kulikuwa na mawaziri toka zamani. Alikuwa nao ameweka kila kanda, lakini watu watatu hawa hawakuwaweza. Je, mimi na wewe tunasimamia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwambia jioni ya leo, usikubali kumtumikia miungu, usikubali, kataa, tena kasirika kabisa. Chukia hiyo hali inayokupata, kwamba nachukia hii hali, lazima iondoke kwa lazima, wala hata sio kwa maombi, utaondoka kwa sadaka. Lazima nitoe sadaka utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake maombi unaweza ukaomba sana, ukalia sana, lakini hakika huwezi kuona majibu. Lakini kupitia sadaka, sadaka inasema na Mungu. Sadaka ni mawasiliano na Mungu. Ukishaweka hapa tayari umeweka moyo wako kwa yale uliyoyanena. Na ukiwa na shida, mwana wa Mungu, saa zingine maombi huwezi kuomba ipasavyo ukiwa nyumbani. Utaomba tu kama vile saa zingine na kunungunika umo umo, Baba, nina muda gani nimeokoka mimi kwenye madhabahu Ukombozi na Urejesho, kila siku naombewa, lakini mbona sifunguliwi, mbona sifanikiwi? Yatosha sasa. Maana yake saa zingine unaweza ukamnungunikia nani? Mungu. Na ndio maana mimi napenda kuambia sana, jitahidi kutoa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waligoma kabisa kutumikishwa, waligoma wakasema haiwezekani, fanya lolote, fanya chochote, hatuwezi kumtumikia Mungu wako. Hakika walimwona Mungu aliwapeleka kwenye Tanuru la moto kuwachoma kwamba ili awangamize. Lakini mwenyewe tu alishangaa kwamba nimetupa watu watatu katika tanuru la moto, huyo wa nne ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa watu wangapi? Watatu. Huyo wa nne ni nani? Maana yake si ni mfalme wa wafalme. Alisimama katikati yao na hawakuungua nguo alizokuwa amezivaa, wala moshi hawakunuka. Alishangaa kwamba hawa watu wana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuendelea kukasirika, kuwanunia, ilibidi yeye ashuke magotini kwa watu watatu, yeye na ufalme wake wote wa watu mamilioni, lakini alishuka kumwabudu Mungu wa nani? Wa Meshaki, Abednego na nani? Na Shadraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, ukitaka kutoka, hebu kasirika. Kasirika. Tatizo lolote ulionalo, chukia. Sema hakika hii roho sihitaji kwenye maisha yangu, na ikataa. Hata kama unaanguka na mapepo bado mpaka sasa, hebu kasirika kwamba yatosha sasa kuanguka na mapepo, yatosha. Kwa nini mnaniandama kila wakati? Nina Mungu aliye hai, halafu nakaa naanguka kila wakati na mapepo. Yatosha kuanguka na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe kutoka kwenye mateso lazima uchukie. Na hata uchumi wetu, wengi tumetekewa uchumi na adui. Tunajichomoaje? Tunatokaje? Hakika mpaka uchukie kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nina baba yangu, mimi nimefanyika kuwa mwana. Kwa nini baba yangu awe tajiri alafu mimi mwana niwe maskini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi ukatae, useme mimi ni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu ni tajiri, kwa nini mimi niendelee kuwa maskini, niendelee kuwa mhitaji? Kwa sababu walokole wengi ndio wana uhitaji, walokole wengi ndio ni maskini. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikazanie kuomba, tuomba mpaka kulia, mpaka na makamasi. Saa zingine ukiona ulishaomba sana haujapata kitu, hebu dili na sadaka basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dili na nini? Sadaka. Achana na kuomba, kama umeomba sana upati majibu. Dili na sadaka. Wewe kila muda, kila siku ya ibada, andaa sadaka yako nzuri inenee toka nyumbani. Sema na hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa wengi tuko wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi kwenye makanisa tunakuaga wengi ni wanawake, ambao wanawake wengi tuna wanaume waliotuoa na wanaume wengi hawasali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatokaje mle kwenye maagano? Tunatokaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wewe sema na ile sadaka anayokupa au lile tumizi analokupa kwamba hili ni tumizi, jitahidi kutoa kidogo kidogo kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kupitia ile fedha yake aliyokupatia ndio jitahidi kuja kuitoa huku ili kusudi ufunguliwe kutoka huko. Saa zingine uchumi wake mwanaume ameshikiliwa, lakini ile hela yake anayokupatia ya matumizi ndiyo itakayokufanya utoke kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu gani nimesema hivyo? Wanaume wengi wametekwa, si kwamba hawataki kusali, wanatamani sana kusali. Ukimwambia twende baba kanisani, tangulia, nakuja. Mimi siku nitakapoanza kusali takushinda hadi wewe. Anaishia kusema hivyo. Mimi siku nitakapoanza kusali takushinda. Saa zingine mimi inawezekana niko mchungaji, anajinenea mwenyewe, lakini kunyanyua mguu kutoka pale kuja kusali inakuwa ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutamtoaje huyo baba? Au tutajifunguaje? Kupitia hela yake anayokupatia ya matumizi. Tumia akili na maarifa.
Kwa sababu Mungu ametupa nini? Maarifa, ametupa akili. Kama kwa mfano wewe mama una kazi, unapata hela yako nzuri, anaacha hela ya tumizi. Ile ya kwake usitumie, chukua ya kwako tumia, ile ya kwake iache, ndio uje utoe nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile sadaka aliyokupatia tayari kuna roho yake, tayari kuna mkono wake aliyokupatia. Kwa hiyo utakapokuja kuiweka hapa, ameitoa kwenye suruali au kwenye shati, tayari kuna nafsi yake imeendana na ile fedha, unakuja unambandika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kuiweka hapa lazima iseme, lazima inene. Saa zingine maombi anapoombesha mtu wa Mungu, inuka tuombe kwa ajili ya sadaka, unasema Baba, hii sadaka nimepewa na mume wangu fulani, hakika sadaka hii kanipa yeye. Sema na moyo wake, sema na roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tutakapotoka kwenye shida. Chukia, chukia yale matatizo unayoyapata. Bila kuchukia hakika huwezi kutoka. Na hivyo wanaume wanafungwa, na kwa sababu wanaume wana moyo wa kutoa, kama walivyoambiwa kwamba wao ni watoaji. Haleluya kanisa. Wao si ni watoaji, wanatupa sisi, sio sisi tu wake zao wanatupa, bali hata huko nje mtu akiomba fulani, nina shida, naomba unisaidie, anatoa, anampa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine yule mtu anamuomba si kwa moyo wa kuomba asaidiwe, apewe akatumie kwa mapenzi mema, kwamba labda anataka kunywa soda, labda akapungukiwa na kitu nyumbani, hakuna. Kumbe anamuomba kwa kusudi maalum aliyoliandaa kwamba yani leo njia yoyote nitaenda kumtafuta fulani, sana fanyaga kazi sehemu fulani, nitaenda kumtafuta fulani nikamwambie, mtu wa Mungu, nina shida baba, nisaidie hata kashingi 1000 tu, hata ka 2000, yani nyumbani nimeacha watoto hawana chakula. Wewe utamuonea huruma kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, una moyo wa kimungu, unajua unamsaidia nani? Mtu. Kumbe unapompa ile hela yako, anaiweka sehemu, anaenda kuipeleka kwa waganga. Baada ya kutumia ulichompa kwamba kumsaidia ili atumie afurahie, anaipeleka kwa waganga jinsi ilivyo na haitumii, kwa sababu anajua. Naamini kuna siku tulifundishwa na baba hapa, utakavyompa mtu kitu tayari mmepeana mkono wa nini? Wa ushirika. Maana tayari ulivyompa umeikabidhi ile miungu yake, anakubeba moja kwa moja kukupeleka mpaka kwa mganga. Anaenda anasema na jina lako kupitia fedha yako uliyompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo wanaume wengi wanatekwa, wanafungwa, wanahangaika na mateso hadi uchumi wanateseka, kwa sababu anajua anampa mtu kumsaidia, kumbe yule mtu hana nia nzuri, ana nia mbaya na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoka humo uchumi wake inakuwa ni kazi, anaenda anafungwa, halafu kusali hataki, anasema mama niombee tu, kazana tu mama kuniombea, nitafunguliwa tu. Baba twende wote, tukienda tukiambatana ndipo Mungu anapofanya kazi pamoja na sisi. Nitaenda tu, ipo siku tutaenda. Anaendelea kukamatwa, anaendelea kushikiliwa uchumi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufanye nini? Ndivyo nilivyokuambia, shughulika na hela yake anayokupatia, kuileta madhabahuni ili ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine kwa mwanamke, ombea hata nguo zake, sio kumbandika tu mkono. Unaweza ukamuombea usiku, baba anatuambia kwamba limelala linakoroma, bandika mkono, likishtuka kama nilikofi kofi, na maombi yako yanafia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anatuambiaga limelala linakoroma, weka mkono, anza kuliombea. Sasa linashtuka, umeliwekea mkono. We mwanamke umeshakuwa mchawi eti?
Ndio mnafundishwa uchawi. Linakupiga hapo na maombi yako yote uliyokuwa nayo moyoni yanakufa. Mimi nachokwambia, bora ombea hata nguo zake. Unavyofua zinenee. Nenea, nenea, ombea, kunja vizuri, anapokuja kuvaa anamvaa Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihangaike na hiyo, naweza ukamshika kumgusa ikawa ngumi. Hivi kwa nini unanilazimisha kwenda kusali? Kuna nini huko? Sitaki sasa. Ni ugomvi unakuwa. Tumia akili, tumia maarifa. Ndio maana tumepewa nini? Maarifa, wana wa Mungu. Kwa hiyo tumia maarifa, ombea nguo zake. Unafua vizuri, unaweka vizuri, unakunja, unatamkia nguo moja moja unaziweka, anapokuja kuvaa Kristo Yesu anamvaa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kwambia ukitaka kutoka kwenye maagano lazima chukia. Chukia kabisa kwamba yatosha mimi. Hawa walikubali yote, wakasema tumekubali yote, lakini hatukubali kumwabudu Mungu wako. Alitengeneza aliyoyafanya, lakini hakufanikiwa chochote alichokifanya. Matokeo yake yeye akamsujudia Mungu wa Meshaki, Abednego na Shadraka. Maana yake walishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika na sisi wana wa Mungu tunatakiwa tushinde. Kila kinachokufuatilia kitiishe, kasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikasirika hakika huwezi kubaki hivyo, lazima utoke pale, lazima ufunguliwe na lazima Mungu aonekane kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunawaona hao watu walimwabudu Mungu wa Danieli, walimwabudu Mungu wa Meshaki, Abednego, wakamshuhudia ufalme wote wa yule Nebukadneza, wakatii, wakawa chini ya hawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walikataa kabisa kwamba sisi hatuwezi kushuka chini juu ya sanamu yako. Sanamu yako mimi ndo niiabudu. Umeitengeneza kwa mikono, ni dhahabu tu, lakini ni kuabudu na sanamu yako haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tusikubali, tukatae, tuchukie ili tuyaone mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongezekaje sasa? Tumeambiwa mwezi huu wa kuongezeka. Tunaongezekaje? Unaweza ukawa unashika kila kazi haiendi. Baba anasema ni mwezi wa maongezeko. Kumbe yupo anayekushikilia, yupo anayekung'ang'ania. Anasema wewe hakuna kuongezeka, wewe hakuna kuongezeka, wewe ni hapo hapo. Ukitaka kusonga mbele anakurudisha nyuma. Anakwambia omba sana unavyoomba, lakini wewe ni wa kwetu. Kumbe inatakiwa umjue adui ili umpigeje. Mjue kabisa, mtambue adui yangu anatokea wapi, kwamba kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwa watoto wangu, yuko sehemu gani huyo adui anayezofisha familia yangu, yuko wapi? Ama yuko sehemu gani? Ama kwa mme wangu, kwa sababu hajaokoka anaingilia huko. Mjue adui, ukasirike, umpige ili akuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa wana wa Mungu tusimame kabisa. Sasa yanawang'ang'ania, yamewashikilia. Tunaomba kila wakati, tunaomba kila wakati, lakini kutoka hamna. Kwamba mimi naombeoka kila wakati, lakini hujatoka. Kwa sababu gani hujatoka? Ni ombi gani ambalo mtu wa Mungu hajawahi kulitamka hapa? Kila ombi analiomba, kila ombi analiomba, lakini mimi kwa nini sitoki hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mimi mwaka 2016 tulipookoka, bado tuko kule, nilikuwaga na mapepo sana, nilikuwaga naanguka sana, mpaka nikachukia ile hali. Wale wachungaji walioanzia kipindi kile nilikuwa nawafuata, nawaambia mimi yatosha. Hivi kwa nini mimi baba akianza kuomba lazima nianguke? Nimechoka kukaa naanguka kila siku.
Wananitia moyo, wananiambia mama, simama tuna Mungu, endelea kumuomba Mungu, Mungu atakufungua, familia yako ilikuwa imetekwa, sijui nini. Akasema hapana, yatosha. Kwa nini ni wakukana waanguka kila wakati? Umekuja umevaa vizuri, mnaambiwa sasa simama tuombe. Anapoanza kuomba mtu wa Mungu, unakuja kujishangaa uko madhabahuni, huku nilifikaje? Na huko mnavyojua tulikuwa kwenye ardhi ya mchanga, hamna vigae kama hapa. Hapo tagalagala utainuka, utatoka huko msafi. Kule ilikuwa ni mchanga. Ukinyanyuka unaanza kuangalia watu, hivi wote wameniona nilivyokuwa na galagala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unajichukia, unachukia kabisa mwili wako ulivyochafuka, umekuwa mweupe. Hivi nitaanguka mpaka lini mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika nyumbani unaanza kumwambia Mungu, nitaanguka mpaka lini? Yatosha. Unafuata wachungaji unawaambia, mama kazana tu, Mungu atakufungua. Kasema mimi yatosha sasa. Kila wakati mimi wa kuanguka tu, mpaka nakuwa naona aibu sasa. Nimekuja kusali, nanyanyuka, najikuta niko mweupe, nimechafuka. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe siri kubwa, uchukie tatizo. Chukia tatizo ulilonalo, ulichukie, ndipo Kristo Yesu utakapompa nafasi ya kuanza kufanya kazi. Baba, yatosha, mwambie Yesu, yatosha sasa. Namtaka Mungu wa madhabahu ukombozi na urejesho sasa hapa nitoe. Mbona mimi niko hapa kila siku? Mbona mimi nimetekwa kila wakati? Hivi mimi navaa vizuri, gauni yangu nzuri, suruali na shati nimenyoosha, naenda kufika kugalagala kwenye madhabahu? Yatosha. Hakika Mungu atakusikia. Hakika Mungu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kukataa, lazima ufunguliwe. Tunaona hata Ayubu alisulubishwa muda mrefu, marafiki wataabishao, marafiki wanaovunja mioyo wanakuja wanamwambia, wewe mkane tu Mungu wako. Hivi utaugua haya majipu mpaka lini? Una majipu kutoka utosini mpaka kwenye nyayo, unajikuna majivu, unajimwagia, unajikuna mpaka na vigae, hujatoka. Hivi ni Mungu yupi huyo nawe mwabudu wewe Ayubu? Na kumkataa na kumtukana, hafai huyo Mungu. Ayubu aliwajibu, aliendelea kusimamia msimamo wake wa kumpenda Mungu na madonda yake na magonjwa yake, hakutamani kuwasikiliza wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kama Mungu aliyeniumba kuniweka hapa, nikaja niko uchi, sina vazi lolote, nilitoka kwenye tumbo la mama yangu niko uchi. Watoto tunawazaaga wamevaa nguo, si tunawatoa wako uchi, baadaye si wanakuja tunawavalisha hapa duniani. Alisema hakika kama nikufa nitarudi hivi hivi uchi kwa baba yangu, lakini siwezi kuwakubalia nyie marafiki mnavyokuja kunipotosha. Hakukubali, aliteseka, lakini alisimamia Mungu mpaka akarudishiwa maradufu vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona vilirudishwa vyote. Adui aliteka kila kitu, watoto, mali, kila kitu. Lakini walifanyeje? Walirudisha, kwa sababu alisimamia hapo hapo, akasema sikubali, lazima nipone, lazima nifanikiwe. Na watu wa zamani tunavyoona wengi walikuwa matajiri. Kitabu kitakatifu kikisoma cha Agano la Kale, hakuna aliyekuwa masikini mwenye mbuzi mbili, mwenye kuku mbili. Lakini hapa sisi walokole au wanafunzi wa Yesu, hata wengine kuku hatuna. Haleluya kanisa. Hatufugi hata kuku wala bata wala mbuzi hatuna. Lakini watu wa zamani walikuwa na mali, ngamia, ng'ombe, kondoo, watu tu katika nyumba yake walikuwa na watu wengi wanaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakika alirudishiwa vyote, vyote vilirudi. Akapata tena mke mzuri, akamzalia watoto wazuri zaidi ya wale wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni Mungu alifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuchukie sasa na sisi tuseme mwezi huu ni wa maongezeko. Nimeambiwa na baba yangu mtu wa Mungu kwamba mwezi wa maongezeko. Naongezekaje? Natokaje hapa? Natoboaje hapa nilipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka ni kwa kila mahali, sio kwamba ni sehemu moja moja. Ni kila mahali, lazima ufanyeje? Uongezeke, sio sehemu moja moja. Lazima uongezeke, na ndio maana tulizaliwa hapa tukawekwa, tukaambiwa tutawale na kufanyeje? Na kumiliki. Tunamiliki nini? Tunamiliki mapepo, tunamiliki magonjwa, tunamiliki uhitaji na umaskini. Tukatae wana wa Mungu, tukatae wana wa Kristo, tukatae. Tuseme hakika Tanzania hii tumepewa ni ya kwetu. Tanzania ina kila kitu kilichomo kizuri kilichowekwa na Mungu. Kuna dhahabu, kuna almasi, kuna kopawaya, kuna shaba, kuna kila kitu Tanzania tumewekewa na Mungu. Alitupendelea hii nchi ya Tanzania na Afrika. Kwa nini sasa tuendelee kuteseka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kutumikishwa? Hebu tukatae, tukasirike, tuseme Tanzania ni nchi yetu ya Kanani. Kwa nini tuendelee kuteseka? Hakika tunahitaji Yesu tukuone katika Tanzania hii, kwa sababu umetupa ndio Kanani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasirike, tukatae, ndipo na shetani atakapokaa mbali na sisi. Huyu baba aliogopa alipoona katupa watu watatu afa anaona wanne. Alisema hakika huyu mtu kaingilia wapi? Kapitia wapi? Na ukishangaa kabisa wale waliowanyanyua kwenda kuwatupa kwenye ule moto ndio walioungua moto. Hebu shangaa sasa hapo, kwa nini? Yani yule aliyekubeba, kwa mfano mimi hapa anibebe mtu anaenda kunitupia, yani yule aliyenibeba ndiye aliyeungua, ila mimi niliyetupiwa kwenye moto sikuungua. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu walikuwa naye, walitaka kabisa kumuonyesha mfalme kwamba subiri tukuonyeshe sasa Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasirike wana wa Mungu, tuchukie hizi hali zituachie, tuchukie kabisa, tukasirike, tutamani kufanya mambo makubwa. Kama kwa sasa hivi tunamwona baba yetu yupo kwenye huduma kubwa alionayo kule. Kama tungekuwa tuko vizuri kwenye uchumi, anaona tu sadaka zinaingia tu kwenye simu, anaona tu sadaka tunatuma. Hakika anasema watoto wangu kweli wanafanyeje? Wananipenda. Nipo huku Kigoma lakini kama niko Kahama. Haleluya kanisa. Ndipo anaoona upendo wa ajabu unaofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatuma tu, yani hata hapa tunaweza tukafanya jambo kwamba baba yuko wapi? Yupo ugenini. Hebu tutoe kila mmoja, kama sasa uchumi wetu mzuri, hebu kila mmoja mmoja atete shilingi 10,000 hapa. Tunakimbiza kila mmoja mmoja 10,000 hapa pa. Tunampa mwenyekiti, mwenyekiti kamtumie baba. Baba sana furahia, baba sana jidai. Anajua kabisa kwamba hakika kumbe nina nani? Nina watoto ambao ni wana wa ufalme wa nani? Wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tunaendelea kulia tu, tuko pale pale, hatutoki. Halafu tunasema ipo tu siku Mungu atafanya. Ipo tu siku Mungu atafanya. Ipo tu siku wapi? Kasirika. Sema sitaki kukaa hapo kwenye uhitaji, kwenye roho ya maskini, kuanguka na mapepo, sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukie, tutoke kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiona adui umechukia, hawezi kwenda kukung'ang'ania, lazima akukimbie. Tunaonaje maadui hata wale majirani tuliokaa nao ambao unakuta na miungu yake, mchawi, mganga, Unapokutana naye wewe ni jasiri, maana kuna walokole wengine ni waoga. Kuna walokole na kuna wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mawili tofauti. Wewe unaweza ukasema ni mlokole, nimeokoka mwaka 80 na kitu, bado unajiita mlokole, kumbe hamna kitu ndani mwako. Mungu alishakutupa, alishakuacha muda mrefu. Sasa wewe mwanafunzi wa Yesu, unaweza ukawa unatembea zako, unaenda sehemu, unakutana na yule adui. Hakika kama una Mungu hawezi kukuangalia usoni. Nimeongopa. Hawezi kukuangalia wapi? Usoni. Lazima akikutana na wewe achengeshe, akusalime. Sasa hizi mama fulani anaangalia upande. Maana yake Mungu uliye naye humu ndani anamwogopa kumwangalia, anamchoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo anatakiwa akuogope, utishe. Sio utisho wa kipepo, utisho wa kimungu. Kuna utisho wa kipepo, unaweza ukavalishwa, watu wakaanza kukuita wewe ni mchawi na kuogopa kwa utisho wa kipepo, maana umevalishwa vazi la uchawi, wanakuogopa lile, maana huo ni utisho wa kichawi wa kipepo. Utisho wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani asaluti, anavyokuona tu asaluti kwamba nakutana na mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka kukusemesha ajipange mdomoni, natamkaje? Nikinena vibaya labda naweza nikawa nimetamka vibaya. Na ndivyo anatakiwa na matatizo ya kuogope, ya kukimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ajue kabisa kwamba hapa niliteleza njia, nilienda njia nyingine, hii sio ya kwangu, nilipotea, hii njia sitakiwi kuipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchukie matatizo, tuchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Maombolezo, tukamuone Yeremia alisemaje, kwa sababu ni nini alichokiomba mbele za Mungu. Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maombolezo sura ya 5 inasema hivi. Yeremia anaomba, anamwambia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya wakafiri, ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wako juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mkono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Yeremia alichoka, akaanza kumwambia Mungu. Ndio maana nimekuambia mpaka uchukie, ukatae. Anasema kwamba baba yake amkumbuke. Anapata aibu, na tunasoma tuliofundishwa na mtu wa Mungu kuaibishwa. Tulifundishwa kwamba ukiwa na vitu vibaya vinakutokea unaaibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aibu, anaona aibu. Anasema urithi wangu umegeuka kuwa mali ya wageni. Wanatutawala wageni ambapo sisi ndo wenye mali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata sisi hapa Kahama tuna wageni wengi walio hapa Kahama sasa hivi, lakini sisi wazaliwa, sisi wenyeji tuko hapa, hatuna kitu chochote. Wanakuja wageni, wanatutawala, wanajenga magesti, wanajenga majumba mazuri. Sisi bado tuko kwenye nyumba wengine za nyasi, bado tuko kwenye jumba tudogo ka kuingia umeinama, halafu wewe ni mwenyeji, maana yake ndiyo kutawaliwa tu. Mgeni anakuja kukumiliki baada ya wewe umtawale, yeye anakuja kukumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo hapa Yeremia alichukia, akasema sasa yatosha, yaani urithi wangu umegeuka kuwa wa wageni, mimi nitawaliwe, mimi nilishwe, mimi ninyweshwe na wageni. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatawaliwa. Alichukia, anasema inakuwa nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Makafiri ni watu ambao wasiomjua Mungu, lakini wana miungu yao, lakini wanatutawala. Kwa sababu gani? Wanaabudu miungu, halafu sisi tuna Mungu aliye hai, lakini wanatukalia, wanatutawala, saa zingine wanaturisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookoka tunageuka tena kuwa omba omba. Umezunguka na watu wasiomjua Mungu, hauna unga ndani, hauna mkaa, hauna kuni, hauna nini. Inabidi uende kwa yule mtu hamjui Mungu, unamwambia mama fulani, mama, naomba unisaidie unga, naomba unisaidie kasabuni, yaani leo nimelala na njaa, watoto wangu wamekunywa uji tu mpaka sasa hivi. Halafu unajiita wewe ni mwanafunzi wa Yesu, halafu unajiita wewe ni mlokole, lakini lile lenye Mungu wa kigeni ndilo linakulisha tena. Maana yake huwezi kulipiga mpaka ulitawale wewe ndio uweze kulipiga. Likikutawala lazima likukanyage tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu si linakulisha, linakuvalisha, linakugawia unga, linakupa saa zingine kahela. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama vile alivyosema baba kwamba mtu wa Mungu, kwamba sisi yanajenga mabaya, yanajenga mahoteli, yanajenga sijui manini, magesti, tunabaki kusema sisi ni dhambi. Halafu lile lile liliojenga magesti linapata mabilioni ya mahela. Unatoka wewe mlokole, wewe mwanafunzi wa Yesu, unafika, he baba nimekuja tena, unaenda kwa unyenyekevu na Yesu wako aliyomo ndani umemshusha, umemuona havai tena, anakuwa umemfanya amekuwa mdogo kama kamdori. Unafika, baba nimekuja, naomba unikopeshe tu 200,000, baada ya miezi miwili mitatu tairudisha. Mimi sikopesha kibule, mimi hela yangu lazima nizalishe. Kwa hiyo hapo ukichukua urudishe tena kama vile sijui kifungu cha nini cha 10 cha juu yake, maana yake riba, sijui ni riba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa likisha kupa masharti ya lenyewe na ukachukua ile hela ukaenda kuifanyia kazi, halijakutawala, halijakutawala, si tayari limekumiliki na litakuendesha linavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuchukie hiyo hali, na sisi tununue magari kama baba alivyosema, tujenge majumba, tujenge magesti, ingawaje tu tuangalie tusitende dhambi kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujenge majumba mazuri, na kwanza tukishajenga nyumba nzuri, hoteli nzuri, magesti mazuri ya mwana aliyeokoka, mwana wa Mungu, lazima na lile eneo litakuwa lenye ubarikiwa. Mtu akija kukaa hapo, hakika ataona hali ya hewa nzuri ya ubarikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikubali kupewa hivyo, tayari limekutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapa Yeremia alikataa, anasema kuni ni zetu, lakini tunauziwa. Sasa hivi tuna miti, nikisema tu tuna miti Tanzania, tuna mapori, Lakini wanakata mkaa, wanachoma, wanakuja wanatuuzia mkaa. Si tunaununua? Tunachukua bure? Si tunanunua? Manake ndizo kuni zetu tunauziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 3, tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekuwa kama vile hatuna baba, wakati baba yetu wa mbinguni yupo hai, ambaye alisema tumuite baba. Umfanye Mungu kuwa kama baba. Baba yako wa kimwili, baba yako wa kimwili si unajivunia? Ukiwa na baba wa kimwili aliye na uwezo, si unajivuna kwamba baba yangu nikimuomba kitu chochote ananipa? Hata kwa mfano tu mtoto akipigwa kule nje, anarudi anakimbia, anasema naenda kukusema kwa baba, umenipiga, naenda kukusema kwa baba. Sana anajivunia na baba. Sasa na sisi wana wa Mungu, si tunajivunia tuna baba aliye hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunawaona wale Meshaki na Abednego walijivuna kwamba wana baba, wana Mungu aliye hai, na ndio maana hawakutetereka, wakasema kabisa kwamba tuna Mungu anayeokoa, tuna Mungu anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sisi tunajivunia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tusikubali. Hapa Yeremia alisema, ule mstari wa 4 anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, maji tunakunywa kwa fedha. Maana yake kwa mfano hata ziwa Victoria ni mali yetu wa Tanzania, lakini maji tunayanunua, hatuyanunui. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunayanunua? Maana yake kama kuna mfalme akikushikilia, akikuteka, kila kitu atakumiliki. Hebu tukatae kumilikiwa wana wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu ameachilia nguvu, ameachilia kibali, akatupa mikoa 10. Lazima tumiliki na kutawala Tanzania hakika. Hiyo mikoa tuliopewa 10, lazima Mungu akaseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima aseme kwamba kuna wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 5, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Maana yake kuna watu wanaotufuatia wametukalia, wako juu ya shingo zetu. Maana yake amekukalia, hufurukuti, huwezi kufungua hata kinywa chako kusema, kwa sababu si unajua anakulisha. Nikisema tu vibaya tayari huyu mtu atanionaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Atanionaje? Manake umemilikiwa. Kwa ukishamilikiwa huwezi kutamalaki, huwezi kutawala, utabaki kunyanyasika, utakuwa kwenye mateso. Hebu chukia kutawaliwa na majini na mapepo na uchawi na uganga na mizimu, chukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 6, tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalima, nikitolea mfano hata watu kama mfano wa kijijini, ikifika masika tunalima sana, tunapambana sana kulima. Saa zingine humu mjini wengine hatulimi, tunasema mimi nina hela yangu nitanunua. Kweli wanaivisha, wakishaivisha baadaye ya kwamba nimeivisha sasa hiki chakula nikifanyie kazi, nijenge nyumba yangu nzuri, watoto wangu walale pazuri, mke wangu avae vizuri na mimi nivae vizuri, tule vizuri, tumuone Mungu aliyetupa haya mazao. Matokeo yake wao wanabeba yale mazao kuja kuyauza mjini, wanabaki empty kabisa. Hata nyumba mwingine unamkuta alipata magunia 150, hata nyumba ya kulala ana chumba kimoja na sebule na watoto 6.
Lakini mazao anayabeba anakuja kuyauza mjini, anabaki mtupu. Maana yake mikono yake imefanya kazi ili ajipatie, lakini anabidi ule mkono wake ampe mtu. Maana yake kile chakula kakibeba kakileta mjini kakiuza, na ile hela haiende kufanya kazi, anaenda kuishia kwenye masenta kula na makahaba mpaka hatimaye hela inaisha, anabaki kuwa mtumwa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtumwa wa kila mwaka, analima anabaki hivyo hivyo, analima anabaki hivyo hivyo, hatoki hapo alipo. Ni kwa sababu gani usilime kila mwaka? Ujiwekee malengo kwamba mwaka huu nalima magunia nikipata 150, nipate 70, nipate 300, haya magunia naenda kujenga nyumba nzuri, naenda kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, naenda kufanya hivi na hivi. Hawezi kuwaza hilo. Anatumia, anasema tunatumia na kesho nitalima. Maana anajua anatumia na kesho tena itanyesha mvua, atafanyaje? Atalima. Hajui kwamba umri unazidi kwenda, anazeeka na watoto wanazidi kuzeeka. Wanapokuja kufikia kiwango watoto wamekuwa, nyumba nayo ndogo, watoto wamekuwa sasa. Anawalaza wapi watoto wa kike na wa kiume? Si ni utumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio utumwa. Unahangaika kulima halafu unauza chakula halafu hela unaenda kumalizia kwa makahaba. Unakuwa mtumwa wa fikira, mtumwa wa mawazo, mtumwa wa kutokufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhitaji kila siku unakuwa ni wa kwako. Inapofikia tena nakaribia kwenye masika kwamba ni muda wa kuja kwa kulima, tena anaanza kukimbilia kuja mjini kununua chakula. Yeye alikitoa kule akakileta, alafu imekaribia masika hana kitu chakula, anakimbilia tena humu kuja kupima vikilo tena ili apeleke nyumbani wakale ili alime. Tayari huo si ni utumwa, wana wa Mungu? Sio utumwa. Unatakiwa ufanye kazi, uwe na malengo kwamba hiki nafanya hiki, lazima kije kiwe hivi, uone na ukubwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana.